Naibu Rais Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa waandamanaji waliojitokeza tarehe 25 Juni kwenye maandamano hayo, ambayo alisema kuwa serikali haitakaa nyuma na kutazama kile alichokitaja kama waandamanaji jeuri ambao walivunja sheria na kusababisha machafuko nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kitui, Kindiki licha ya hayo alidai kuwa serikali haina tatizo lolote na Wakenya wanaowasilisha maoni yao, hata iwe ama maoni yanayopinga serikali ili mradi iwe imezingatia sheria na kanuni za katiba. Hali kadhalika alidai kuwa wahalifu walijitokeza mnamo Juni tarehe 25 kwa kufuata ama wakaanza kuleta machafuko ambao Kindiki ameyakashifu.
Serikali haitakuwa na shida yoyote na haitaingilia uhuru wa Wakenya kuwa na haki ya kujieleza, kutoa maoni na hata hiyo maoni. Nataka nitangaze ya kwamba hatutakubali kama serikali kuangalia wananchi wakiteswa, wakiumizwa, wamama wakibakwa, vituo vya polisi vikichomwa, mahakama zikichomwa. Lakini vile vile serikali haitakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatoa maoni, wanajisingizia wanaandamana, wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao, alafu wanavunja sheria, wanaharibu mali ya watu.